Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, vita maiva kule Kandaziwa anasema vita ni vita mra.
Mambo ni moto.
Bwana, naona Linah amejaribu tena kufunguka kwa sababu kuna watu ambao wanasema Linah anatafuta pakufia, Linah anatafuta kiki, Linah sijui ana kawimbo kake anataka kutoa.
Yep.
Kwa hiyo ameona bora akimbilie kwa mjeshi ili akaweze kumzungumzia ndipo apate kutoka.
Yeah.
Sijui sasa hivi Harmonize ndo habari ya mjini, huwezi ukatoa wimbo bila kumzungumzia.
Ndo kiki.
Linah wameongea watu maneno mengi.
Yep.
Wakina Mwijaku anasema oh, Linah hana uwezo wa kumkataa Harmonize.
Hata siku moja.
Harmonize ana pesa, Harmonize ana kipaji, Harmonize kwa level ya muziki aliyofikia hawezi kukataliwa na Linah.
Kataliwa na mwanamke yeyote, sio Linah tu, mwanamke yeyote nchi hii ya Tanzania, bara na visiwani. Kwa maanake hakuna wa kumkataa Harmonize Mwijaku kwa sababu ana pesa, pia anaimba muziki mzuri.
Mwijaku huyo anasema hivyo. Karima Story naye akapigilia msumari. Akasema kwa uwezo kweli kabisa, kwa uwezo alionao Harmonize, Linah sio wa kumkataa.
Yeah. Yep. Yep.
Kwa maana yake wanamuona mtu fulani kwamba Linah ni mtu fulani hivi cheap
Mtu ambaye akiingilika na yaani ukimwingilia, ukijaribu kumshtua kidogo kwa pesa anajaa, lakini watu wanatofautiana mioyo, watu wanatofautiana, usimchukulie hivyo kwa watu wanasema mara ni kiki nini, yeye sio, anakwambia yeye sio mtu wa hivyo, umeona?
kwa pesa.
Kwa hiyo maana yake wakina
Alafu Linah ni kweli bwana, si mtu wa makiki. Kwa hiyo ukimuona hivyo maana yake jua ametongozwa.
yeah, kuna serious issue kwa sababu hatujai kuona Linah. Mimi nimeweza kufuatilia kitambo sana na miaka ambayo namfahamu kwenye game hata kabla kina Mondi hawajatoka. Umeona huyu mdada ni wa kitambo sana. Kwa hiyo unakuja unaweza kuona, alafu leo hii ndo aanze kutengeneza kiki.
Hivi Linah alianza?
Linah mkongwe kwenye game, mkongwe sana. Diamond mdogo wake, ndio maana hata Diamond anasemaga dadangu kwa kipindi hicho walikuwa wanazurura wanaenda kupiga show, hata unacheka hata historia yake ya mtoto wa Mwanza, Diamond anasema kwamba dadangu Linah ndo aga nafahamu kweli kwa sababu tulikuwa gao.
Sasa. Na Linah ndo aliyeniunganishia mpaka yule mwanamke nikampata.
Ndio niunganishia. Yeah. Kwa maana yake wanafahamiana kama mdogo wake. Sasa mdogo wangu subiri katoto kale ni kazuri kale ndio mimi nikuletee. Linah ndo anajua mchongo wote.
Diamond akaenda kupandikiza pale mbegu.
Na mtoto si Korea Kusini, si Kaskazini, si Japan.
Siku ya kwanza wa kutumia hata condom, Diamond naye anajiachia.
Huwezi jua process labda walikaa muda mrefu sana, sio issue ya kukaa siku moja nini aje ni aje aje.
Mapenzi yalikuwa ni muda mrefu.
Labda ilikuwa ni mwendea, alikuwa ni muda mrefu ni ikafika.
Kwamba kila akienda Mwanza anachili na mtoto.
Kana kukutana naye au mtoto anamwambia panda panda basi hapo nakuja kupokea.
Bwana Linah ameweza kuandika huu ujumbe tena kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba nilianza safari yangu ya mziki bila hizo kiki wala drama. Nilianza safari yangu ya mziki bila hizo kiki wala drama. Mashabiki zangu walinipenda mimi kupitia mziki wangu. Na pia mziki wangu huo huo umekuwa ukinitangaza bila hizo kiki wala drama. Ila imefika mahali naona nakosewa heshima, siwezi kukaa kimya kamwe.
Sawa sawa.
Tena wanaokukosea heshima ni watoto wadogo.
Vijana wadogo sana, kijana wa mwaka 93, 94, anakusumbua dada mkubwa kama wewe. Kuta hata mwaka hata 83, 86, wakubwa sana hawa. Alafu kijana anajitokeza tu mwaka 90 na kitu anataka kukupanda kichwani. Kwa hapo umeona kwamba haiwezekani. Lakini nahisi labda kuna vitu vingine vya ziada kwa sababu kama kutongozwa sio kesi. Yaani kuna kitu ambacho labda kakifanya zaidi kingine cha kumkera. Kwa sababu mtu swala kutongozwa, labda Linah anakuambia nakupenda ukakataa, next time tena nikarudia tena ukakataa, labda kuna kitu sasa kingine anachokifanya ambacho kimesababisha kimkere zaidi, akamind akasema hapana, sikubali hizi mambo.
Du. Hapa sawa kwamba sasa anasemaje? Anasema kwamba sasa si uende polisi. Kwamba sasa si uende polisi, ulivyoshtaki Insta ndio imekusaidia nini sasa? Anasema hamna mashabiki wana vichwa vigumu kama mashabiki wa Harmonize. Waga hawaelewagi kabisa. Hata useme kakuua hawaaminigi hata siku moja. We nenda tu polisi, lakini Insta kwa kweli huwezi kuambulia kitu zaidi ya kutrendi basi.
Mashabiki wa Harmonize, kama mashabiki wa Harmonize hawaelewagi.
Hakuna watu wenye vichwa vigumu kama mashabiki wa Harmonize.
Kwa utasema hata kama akikuua hawataamini kama amekuua. Watu wana mambo jamani.
Ba.
Haya.
Kwa sababu kwamba hivi na wewe waga ni mwanamuziki kumbe? Jamani, ila watu wanadharau.
Watu wanapuuza jamani.
Wewe mwingine sasa kwamba wewe umezaliwa lini?
Nani?
Mpaka ufahamu kwamba Linah ni mwanamuziki.
Linah ni mwanamuziki.
Sasa kwamba sasa huko mitandaoni tunakusaidia nini? Au ni utoto tu nakusumbua? Ila unajua kweli angekomia hata kale ka nani tukamoja eti.
Si unajua watu mume wa kwanza.
Sasa ule ujumbe wa kwanza ndio imeizua kwamba yeye ni kiki, anatafuta hata kutoa ngoma, anatafuta pa kufia.
Imezua kiki, anataka pa kufia.
Kwa hiyo itabidi sasa arudi tena kwa address kuongea kitu kingine tena kusema jamani, iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwamba mimi nilianza mziki wangu bila makiki wala drama.
Kitambo sana bila makiki nini.
Na ni asubuhi nimetoka kuongea kwamba mimi LINAH toka ameanza mziki alikuwa hajawahi kufanya hivyo.
Yeah. Yeah, hana hizo mambo kabisa.
Kwa maana yake ametongozwa huyo.
Kwa hiyo hata kama kutongoza sio kesi, yani issue ya kutongozwa sio kesi. Kuna kitu kafanyiwa ambacho sio kizuri.
Sio kizuri.
Kwa hiyo katongozwa, kwenye kutongozwa kule labda amemkataa kama anavyosema kwamba sikupendi, nishakwambia sikupendi.
Alafu jeshi akataka kumpiga.
Jeshi kuna kitu alichokifanya huenda, au unajua siku wala wanaume hata hivi, huyo shapita kitambo sana huyo. Huyo shatembea naye kitambo sana, aliniliaga mwenyewe. Umeona zile wanawake wapendi kile kitu. Kwa mfano labda ikumbusha kutembea na mtu fulani wewe, mwanamke au nishaga kuonaga reaction za wanawake, mtu anasingizia kwamba nishatembea na yule mdada mimi. Alafu yule mdada akija kujua kwamba umemtanga, alafu kukataa kabisa, alafu unaona kujitangaza nishatembea naye, huwa na mind sana, anaweza akarusha hata ngumi.
Kwa hiyo nahisi labda Harmonize amesema labda alimkutiliza sehemu akasema mimi LINAH mimi nishatoka naye.
Huenda ni tuna guess, yani tunafanya imagination, tunafikiria je, kwa sababu yeah, kitambo sana huyo amelia mno, mageto amelia sana yani, unajua zile. Kwa hiyo maana yake huyo mwanamke akisikia hivyo sema huyu jamaa anadharau, yani mimi nishamkataa afu tena bado anitangaza mimi nishatoka naye. Umeona, huenda ni hivyo, kwa sababu kutongoza sidhani kama ni kesi ya kusababisha mpaka kuandika maneno mazito kama hayo mtandaoni.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba LINAH, kiukweli ni kwamba sisi hatupendi mziki wako ila tunapenda shape lako tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hilo shape lenyewe lasemaje? Kwa sababu kwamba ukweli mtupu. Kwa sababu kwamba wewe sio mzima wewe. Kwa sababu kwamba kaimba nyimbo gani kwani? Kwa sababu kwamba jamani jamani. Huyu mwingine akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba ushaambiwa tembo ni nchi nzima kasoro bendera. Ila usikii tu. Lazima upite kwake. Maki anaweza bomoa hata nchi nzima. Umeingia sasa kwamba wakinga wa shamba kweli yani. Sasa tukusaidie nini sisi? Huyu ni mkinga.
Kinga watu wa Iringa huko.
Kwa sasa kwamba umemaliza mama. Anasema Konde ni mshenzi sana yule. Anataka kushindana na alikotoka, pumbavu kabisa yule. Huyu mwingine anasema kwamba sema kimomara. Kwa sasa kwamba peace ya Konde.
Mali ya Konde Boy.
Unaona
Watu wasioshaanza maneno ya kwamba mali ya Konde Boy.
eti peace ya Konde.
Da. Lakini hapo subiri tu uje tuone, labda mnaweza ataongea na hela kwake. Tumpe muda.
Umeweza kwamba kwani umetoka na wangapi na haujatangaza Insta? Sometimes unapaswa kujiheshimu. Kwamba huyu dada LINAH kwamba yeye ametoka na wangapi hajatangaza Insta.
LINAH. Yeah. Okay.
So sometimes inapaswa awe anavunga tu mambo mengine, au sio?
Jiheshimu. Sawa.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.